Mwana mdogo wangu kuongea mbele ya mic sio kazi ndogo. Umeona eh? Kweli. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo ndio mjue ni professional. Kwanza niwapongeze Hisense kwenye msimu wa Sabasaba, miaka 49 ya Sabasaba, maana yake tunakwenda kuonyesha improvement ya bidhaa. Moja kati ya bidhaa ambazo ni bora na zinaongeza heshima kwenye familia au kwenye nyumba yako ni kuwa na bidhaa kutoka Hisense. Historia inatubeba. Ukifuatilia FIFA World Cup, mashindano ya FIFA ya Champions League, UEFA Champions League. Yes. Yes, UEFA Champions League. Moja kati ya brand kubwa ambayo ilibeba mashindano hayo ya UEFA Champions League ni Hisense. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa zenye ubora, bidhaa zinazokizi hasa kwenye mataifa yetu ya nchi zinazoendelea. Unajua sisi nchi zetu umeme wetu tofauti na nchi nyingine. Umeme wa nchi zinazoendelea kuna muda umeme unapanda, muda umeme unashuka. Kwa hiyo bidhaa za Hisense zinazokuja Afrika huku na hususan katika nchi zetu zinazoendelea, wameangalia vigezo na masharti ya umeme wetu na hali na mahitaji yetu. Ndio maana wameamua kuleta bidhaa ambazo zinakidhi. Ukipita katika hii showroom utakutana na TV, utakutana na pasi, utakutana na machine, washing machine, utakutana na friji. Bidhaa za Hisense huwezi kuona mtu amekupigia simu au amekuja anakwambia bidhaa ya Hisense imeleta changamoto. Hakuna. Labda uwe na utundu mtoto wako au familia iwe na utundu wa kuchokonoa chokonoa, hapo hatuwezi kukudai. Lakini moja kati ya bidhaa ambazo zina ubora ni bidhaa za Hisense. Na kuelekea kwenye msimu wa Sabasaba, mimi binafsi nitakuwepo Sabasaba, lakini mbali ya kuwepo Sabasaba, mimi binafsi nitafanya shopping ya kununua bidhaa za Hisense kuweka nyumbani kwangu. Kwa nini nimeamua hivyo? Kwa sababu lazima nifanye mabadiliko kwa bidhaa bora ambazo nazitangaza, basi na mimi natakiwa niziishi. Siwezi kusema natangaza Hisense alafu natumia TV. Kuna mtu anaweka TV ana miwaya chini 24. Unajua zile TV guard zile. Zipo TV guard, ipo sijui socket gani, ipo socket gani. Yaani kuna socket kibao zote zinazuia umeme. Yaani changamoto inakuwa kwenye anaogopa TV isiharibike. Umeme ukishake kidogo tu TV inaharibika, sio kwenye Hisense. Hisense ni bidhaa ambazo zinajitegemea, zimekaa kimadhubuti kutokana na wimbi letu au mahitaji yetu ya sisi nchi zinazoendelea. Kwa hiyo kwa wale Watanzania ambao watapata nafasi kuja Sabasaba, mimi nitakuwa kwenye banda la Sabasaba, na baada ya kuwa kwenye banda la Sabasaba nitatoa elimu ya bidhaa za Hisense, namna ya kutumia. Kwa nini wenzetu wakinunua bidhaa za Hisense zina last longer, zinakaa kwa muda mrefu, na kwa nini baadhi ya watu wakiwa na vitu vya electronics havikai muda mrefu. Nitatoa sifa za bidhaa za Hisense, lakini nitawapeni utaratibu namna gani ya kuweza kutumia bidhaa hizi kuwa kwa weledi zaidi. Lakini la tatu, nitakuwa pale na zawadi kadha wa kadha kwa wale ambao watakuja pale na watakaonunua bidhaa za Hisense pale Sabasaba, lakini na wale nitakaouliza maswali wakajibu vizuri kuhusu bidhaa za Hisense, basi nitatoa ofa ya zawadi kadha wa kadha mtakaohudhuria. Kwa hiyo naomba shime shime kwa Watanzania wale ambao wanataka kufanya shopping katika msimu wa Sabasaba, wale ambao wamejipanga kuhakikisha msimu wa Sabasaba wanaleta mageuzi katika vifaa vyao vya umeme majumbani mwao, basi wasisite kuja kwenye banda la Hisense. Kwenye banda yetu tutakuwa na bidhaa zote, na baadaye nitawapitisha waandishi wa habari kuona baadhi ya bidhaa tulizokuwa nazo. Na ukienda duka lolote la Hisense hapa, ukizunguka duka lolote la Hisense ukutana hizi bidhaa, utakaponunua forget about warrant, lakini utakuwa umenunua bidhaa bora na bidhaa ambayo inaishi muda mrefu. Tumeelewana? Speaking of Sabasaba, tuna 50% off kwa baadhi ya bidhaa zetu. Kwa hiyo unaweza ukaja, kitu utakachokipata hapa tofauti na utakachokipata Sabasaba bei yake. Kwa hiyo utakuja hapa bei itakuwa nyingine, lakini ukija Sabasaba bei inazidi kuwa reasonable zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwahakikishia kuwa utakapokuja kununua bidhaa zetu pale utapata bidhaa kwa punguzo la hali ya juu sana. Ninaposema punguzo la hali ya juu, maana yake utakuwa umesevu pesa nyingi, lakini umepata bidhaa yenye kudumu muda mrefu. Huwezi kununua mfano, mimi nyumbani kwangu nimenunua TV zaidi ya mara tatu. Kuna mtu kanunua TV kaweka nyumbani kwake, mtoto wake kafanya hivi tu, kikigusa tu kimeleta mistari mistari. That's very wrong. Kwa lazima uwe na TV ambayo hata mtoto akishika kioo hakileti madhara. Sasa utapata wapi TV nzuri? Lazima uje uchukue bidhaa za Hisense. Washing machine, tunajua namna tunavyoishi. Mimi ni kutwa nikitembea na nguo nikivua ndani nakuwa na coins. Kuna baadhi ya washing machine kukiwa na coins ukifulia tu mashine ina stuck. Lakini sio Kwenye Hisense. Hisense itafanya kazi na haitastaki, itakuwa pale. Hapo nyuma kuna pasi, kuna blender. Hizo pasi na blender tunajua watu blender zinavyoungua, hita zinavyoungua, lakini bidhaa za Hisense utakaa nazo muda mrefu. Pasi yako unaweza ukakaa nayo muda mrefu. Hii yote inaonyesha bidhaa zilizotengenezwa na Hisense zimekizi vigezo, lakini tumeangalia mahitaji ya nchi zinazoendelea. Mheshimu mtu anayeleta bidhaa ambayo anazingatia mahitaji ya taifa husika. Ndivyo Hisense walivyofanya. Ndio maana naweza nikasema this is a super power au super, naweza kusema super brand kwa mimi hapa kwa nafsi mwangu naweza nikasema ni brand moja nzuri sana kwenye Hisense. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwakaribishe Sabasaba na nyinyi waandishi pia niwakaribishe Sabasaba. Mkija kwenye banda la Sabasaba, mkihudhuria banda la Sabasaba, mbali na kupata bidhaa zenye thamani kubwa lakini kwa bei nafuu, mtapata pia nafasi ya kuuliza maswali. Tutakuwa na coupon pale. Zile coupon ukifungua ikikupa challenge ya kufanya, ukiifanya ile challenge, end of the day unaondoka na zawadi. Niwashukuru sana ndugu zangu, kama kuna mtu ana swali lolote juu ya bidhaa zetu pendwa za Hisense hapa Dar es Salaam, na leo tupo kwenye branch ya Azikiwe. Hii ni showroom moja matata. Tutapita tutembee tuangalie namna gani bidhaa za hapa zilizopo hapa. Kama kuna mtu ana maswali na jambo lolote,
Mwijaku, ukiachana hiyo 50% ambayo mmetoa siku ya Sabasaba, ni ofa gani nyingine ambayo mnatoa kwa wateja ambao watakuja kununua Hisense?
ndio.
Bidhaa za Hisense.
Apart from 50% off, naposema zawadi tutakuwa na coupon pale. Ile 50% ipo, lakini tutakuwa na coupon. Mfano wa coupon labda vikaratasi mimi nitakuwa navyo vidogo vidogo, vitakuwa vimefungwa hivi. Vile vikaratasi nitakuwa navichezesha. Kwa hiyo kwa mtu yeyote atakayehudhuria kwenye banda letu, akifungua kikaratasi akasoma kikampa maelekezo, mfano umefungua karatasi nakwambia cheza nyimbo ya Afro Vocalization, kisha ukipata shangwe kubwa unaondoka na bidhaa labda ya pasi, au unaondoka na bidhaa ya t-shirt, au unaondoka na bidhaa ya kofia, au unaondoka na bidhaa ya TV, au unaondoka na bidhaa ya washing machine, au unaondoka na bidhaa ya friji, au unaondoka na friji. Yani itakapotegemea kile utakachoambiwa, chini kitakuwa na zawadi. Mfano wewe hapo nikuuliza swali, unauliza swali, Hisense ana bidhaa ngapi Tanzania? Ndani ya sekunde 10 au ndani ya sekunde 5 tutajie bidhaa tatu haraka haraka hapo.
Friji, TV, pasi.
Ehe, ehe. Umeona sasa mambo kama hayo yatakuwepo yanapatikana pale Sabasaba. Kwa hiyo it depend na uharaka wako na kuzijua bidhaa za Hisense. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi nyingi, uharaka wako na ushapu wako wa kujua bidhaa zetu. Lakini wale watakao shop na sisi, nisiwasahau, wale watakao shop na sisi wakinunua bidhaa yoyote pale hauondoki mkono mtupu. Tutakuwa na t-shirt, tutakuwa na cap. Umeona?
Spin and wheel.
Yes, haya kaniongezea, kutakuwa na spin ile chip, pap, unaondoka na buffet, unaondoka na washing machine. Kwa maamuzi ni yako. Kama una la ziada ndugu yangu. Yes, we have our representative here from Hisense.
Yeah, thank you, thank you so much. This gift for you is, yeah, yes, yeah.
This gift for me. Yes, nice.
Thank you, yeah, yeah.
From the representation, so
Thank you so much. Yeah, thank you. Jacob Zhu, Jacob.
your name, your good name is Tikapa.
Yeah, Jacob.
Tikapa. Yes, huyu jamani ni representative kutoka Hisense, direct from China.
Jacob Zhu, yeah.
Ukimwangalia hapo unaweza kujua mtu wa hovyo lakini ni tajiri. I was telling them that don't take you easily. You are a big boss here in Tanzania.
Yeah. No, no, I'm working here. Just thank you so support. Thank you so much. Thank you, Tanzania's person support our brand. Our brand really now is very famous in here, and we support Real Madrid. We support FIFA World Cup, Club World Cup, also Europe World Cup.
Yeah.
We support a lot, but we are still grow. We are not stop. We still grow. We plan the number one in the globally. So in Tanzania, is number one, no problem. In globally, we plan number one.
We are globally number one.
Yeah.
Ngoja niwasaidie, amesemaje? Let me them explain in Kiswahili because most of our colleagues they doesn't understand English.
Okay. Okay. Yes.
No.
Okay. Sorry.
Yes. Hasa amesemaje? Jamani, bidhaa za Hisense ni bidhaa kubwa. Tumesha support kwenye upande wa football. Ukiwaona hapa ndugu zetu kina Mbappe ndio wanaelekea jioni, lakini wako vizuri na chini ya brand ya Hisense. Lakini FIFA World Cup wapo in, UEFA Champions League wamekuwa in, wameonyesha support kubwa kwa sababu bidhaa na brandi ya Hisense inazidi kukua siku hadi siku. On behalf of Tanzania, on behalf of my people here in Tanzania, we say thank you very much for this opportunity to have here in Tanzania to bring this product of Hisense.
Asante, yeah.
We appreciate what you are doing and we are going to support you and we love you so much.
Thank you so much. Asante, Asante, asante for Tanzania person.
Asante. Jamani, imetosha hii zawadi yangu.
Asante.
Hii ni kwa ajili umejoin na sisi, kwa hiyo ndani kuna zawadi yako, kuna t-shirt nini nini.
Ondoka na udamudamu mwingi. Jamani, sasa kama kuna maswali mengine yote
Na swali lingine pia moja kwako. Utafanya kazi na Hisense kwenye kipindi hiki cha Sabasaba au utaendelea kufanya nao kazi pia hata kama Sabasaba ikiisha?
sasa itadipendi na wao kuona ubora wangu.
Ile nyeupe.
Unajua wao sasa wataona ubora wangu, lakini wameni approach mimi haraka immediate for the Sabasaba. Kwa hiyo it depend, kwa sababu mimi ni partner wao tayari. Kwa hiyo kama mimi ni good partner, kwa hiyo wakiona opportunity, the door is open, tunaweza tukaongeza muda ukawa mrefu, tukaongea zaidi na mambo yakawa mazuri. Yes. Hii sasa mnazoona wamevaa kina Mbappe. Jamani, mnazoona wamevaa kina Mbappe.
Yeah, it's Real Madrid. Faces.
Yes, mnazoona amevaa kina Mbappe na ndio hapa.
This, yeah.
Yes, mnazoona amevaa kina Mbappe ndio nimeivaa mimi hapa. Kwa hiyo msichukulie poa kitu mnachoona kina Mbappe wamekipiga ndio nimekipiga mimi hapa.
Official partner.
Yeah, official partner, say official partner.
Official, yeah, official partner, yeah.
Official guda guda.
Good, good.
Guda guda. Official partner, ladies and gentlemen, kitu ambacho cha Mbappe amekuwa akikitumia leo kipo kwenye mikono ya Tanzania kwa DC Mwijaku.
Yes.
Wa Tanzania, hii ni ya kwenu jamani. Mnapata hata picha ndugu zangu, niacheni roho mbaya. Hichi kitu kizito. Madrid hawa. Japo jioni jioni kina Mbappe wanatuangusha, lakini Madrid watabaki kuwa Madrid. Hawajawahi kuwa watu wanyonge. Kwa hiyo ndugu yangu nimekujibu vizuri. Kama kuna mtu mwingine ana addition yoyote nyingine?
Watu wanaulizia kuokota bei gani kwa ambassador wa Hisense.
Mimi kwanza ni partner, na ninaposema partner maana yake na mimi nakuwa nimewekeza. Kwa hiyo hapa win-win situation. Japo maokoto yapo nimeokota, na unajua mimi sifanyagi kitu bila hela. Ndugu yako unanijua vizuri. Kwa hiyo ukiacha kupata maokoto, lakini ni bidhaa ambazo mimi kwangu mimi zinatunu, kwa sababu sipendi kuona Watanzania tunatumia bidhaa aidha mashine ya kufulia, friji au TV unatumia miezi mitatu inaharibika, wanatafuta mashine nyingine. I hate that. Kwa hiyo mimi napenda Mtanzania akipata bidhaa yetu, akipata product ya Hisense, basi ina last longer, inakaa at least miaka 5, miaka 6. Unaonyesha pia maanake umechagua kilicho bora na hela yako unafanya shughuli nyingine, lakini sio mtu unanunua TV miezi mitatu unanunua tena TV miezi 6 unanunua tena TV. I don't like that. So na ukiona mpaka nimeikubali bidhaa kama hii, nimefanya research. Mimi sikurupuki tu. Kuna watu wengi wanauza TV, lakini naomba niwahakikishie, kama uliniona nimenyoosha mkono kusema TV fulani nzuri, sio mimi. Narudia tena, kama uliniona sasa nimekwambia TV fulani nzuri, brand nyingine nzuri, ni sio mimi, watu wameedit. Brand ya maana ni Hisense. You have to give me one of the best TV, 100 inches.
Yeah, sure.
Make sure you provide for me.
Yeah.
I just want to take it to my house.
Okay, sure. Yeah. Thank you. Yeah, yeah.
I have expensive life, 100 inches immediately before Sabasaba ending, okay?
Yeah. Yeah.
Mwijaku, swali la mwisho kuhusiana na Hisense.
Okay, sure. I will arrange.
Wewe umetembea kwenye nyumba nyingi sana za mastaa hapa Tanzania. Ni star gani ambaye unatamani umpelekee TV ya Hisense kutokana na TV ambayo unaitumia na kizamani au labda ni brand ambayo haieleweki?
Yaani mtu ambaye cha kwanza naona anatoa misaada afu anatumia bidhaa fake wawili.
Nani?
Mario inabidi nimpelekee bidhaa kama hii. Yes, Mario ni mswaiba wangu, nimpelekee, anazidi kupoa, nampelekea kitu kama hichi nchi kama 100 hivi, naweza kumpelekea, si mshikaji wangu, naweza kumpelekea mtu 100. Lakini mtu wa pili mdogo wangu Chino Wanaman, kampangia nyumba Nuhu Mziwanda, hata TV hajamwekea. Kampa apartment hata TV hajamwekea. Kwa hiyo sisi, mimi kama balozi wa Hisense, naweza nikafunga safari kwa Nuhu Mziwanda nikamtupia pale ile ninayobadilisha nyumbani kwangu nchi 80, kwa sababu mimi sinachukua nchi 100 nikamtupia pale, kwa sababu najua Nuhu amepangiwa apartment na Chino Wanaman, lakini hawezi kupiga picha ya sebuleni.
Hana TV.
TV hamna. Wewe TV unaiosha na inaandika uji. Utasema TV. Kwa hiyo najua changamoto anazopitia. Ila mshikaji wangu Mario tayari ana family, yuko pale anahitaji nchi 100. Mario ukiingia nyumbani sebuleni kwake ana nchi 65. Hataki kuwa na nchi 65, atakiwa na nchi 100.
Vipi kuhusu Mwambino?
Amwambie sasa, mwambie kwa pale kwake. Mimi pale sio kwake ndugu yangu. Tunasema mtu ambaye ni kwake.
Ila Mwijaku, mdogo wako Chino, kuna za chini chini anasema Chino alikuwa anasapotiwa na sponsor, lakini
Jamaa wa Bukoba. Jamaa wa Bukoba.
Ukweli huo?
Ah, jamaa sikachukia, kaona mimi nakusaidia na unasaidia watu tena. Mimi nakusaidia. Alichofanya lakini kuna mzigo kamwachia, akachukua magari, sio mbaya. Magari tukachukua, mengine yamerudi showroom pale tayari, saizi yanauzwa tena. Vitu vya kawaida. Lakini kikubwa jamani, to push brand ya Hisense. Best TV, best washing machine.
Unazungumziaje watu wenye makasri wanatakiwa watumie nini?
Yes, umeuliza swali zuri sana. Huwezi kujenga nyumba ya bilioni 1.3 na kuendelea ukatumia TV ya hovyo. Nyumba inaongezwa thamani na bidhaa ambayo ina uthamani duniani. Mimi nyumbani kwangu kuanzia leo na TV pia I have to change my TV. I have the local one.
Yeah, we should change.
Yes.
Yes.
Lazima niweke Hisense TV ya nchi 100. Niweke pale kwa sababu nyumba yenye thamani itaonekana uthamani wake baada ya kuweka bidhaa za Hisense. Mtu atajua wow, Real Madrid wapo hapa. Wow, FIFA World Cup wapo hapa. Wow, UEFA Champions League wapo hapa. Kwa hiyo kikubwa lazima uwe na bidhaa zenye ubora. Huwezi kuwa na gorofa afu unaweka TV jina hatulijui. We TV inaandikwa, ukiwasha inaandika Mburahati Maji Machitu. Unasema ni TV hiyo? Yaani TV ukiswitch on unaandika Mburahati. Afu unasikia tin tin.